Umejikuta live kwenye Amplifier Clouds FM ya kwake Millard Ayo pamoja na Frida Amani. Ni time ya kuenjoy na Bwana Yahaya Njenge ki holiday holiday.
Yeah.
Tayari ni mwezi wa 12 day waka huyu yuko ready kwa ajili ya kuishi na wewe vizuri kwenye ukurasa wa 3.
Ah, hey.
Bwana, mwaka 2024 umekuwa mwaka mzuri sana kwa Ademola Lookman.
Yeah.
Umekuwa mwaka mzuri sana, na uzuri wa mwaka 2024 kwa Lookman ulihitimishwa usiku wa kuamkia leo.
Kweli.
Kidogo tujikumbushe kilichotokea wakati anatangazwa kama mchezaji bora wa bara la Afrika kwa mwaka 2024.
Yeah.
Ademola Lookman.
I want to say to all the young children and people watching this, don't let your failures weigh you down, that they break your wings. But in fact, turn your pain into your power and continue to fly.
Jambo kubwa ambalo binafsi nimeondoka nalo ni kwamba kumbe unaweza ukawa motivation speaker mzuri sana kupitia experience yale uliyoyapitia kuliko hata kujifunza darasani namna ya kuzungumza na umma.
Yeah. Of course. Yeah.
Ademola Lookman maneno yake machache ambayo ameyazungumza hapo ni maneno machache lakini ni mazito. Amesema yeye anawaambia watoto na watu wengine ambao wanamtazama ya kwamba usiruhusu kushindwa kwako kukakurudisha nyuma na kukukata mabawa.
Rudia tena?
Usiruhusu kushindwa kwako kukakurudisha nyuma na kukukata mabawa.
Mhm.
Badala yake yageuze maumivu yako kuwa ni nguvu yako ya kuendelea kuruka.
Nice.
Kupaa.
Yeah, uko kupaya.
Yeah.
Kwa hiyo ni maneno machache sana ambayo yana uhusiano wa moja kwa moja na maisha yake ambayo Ademola Lookman ameyapitia. Amepitia mapito mengi sana before ya kufikia hii level ya kuwa mchezaji bora zaidi barani Afrika, akiwa ni mchezaji ambaye alianzia maisha yake ya soka kwenye timu za vijana za Charlton, baadaye akajiunga na Everton.
Mm.
Alivyokuwa Everton alipata nafasi ya kuiwakilisha England kwenye timu za vijana walio chini ya umri wa miaka 20 kwenye World Cup ya vijana mwaka 2017, na akawa sehemu ya wachezaji waliofanya vizuri England ikitoa ubingwa wa hiyo World Cup ya vijana walio chini ya miaka 20. Lakini baada ya hapo tena akajikuta ameingia kwenye mapito mengine. Akawa kama amepotea, amepotea mpaka Waingereza wakamtoa kabisa kwenye mipango ya kuwa sehemu ya wachezaji wao watakaoitumikia timu ya taifa ya wakubwa, na ndipo ambapo akakubali kubadilisha upepo na kuamua kurudi kwenye taifa lake la asili Nigeria. Na mwisho wa siku kilichofuata mengi akawa tena ni historia, mambo mengi akawa yamebadilika kuanzia performance yake ya national team mpaka kwenye klabu ya Atalanta ambayo anaitumikia, na akiwa amefanya vizuri kwa miaka miwili, misimu miwili mfululizo, ndiye mchezaji bora wa klabu ya Atalanta. Lakini vile vile ameweza kuiongoza timu kutoa taji la Europa League kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Kwa hiyo amefanya vitu vingi ndani ya huu muda mfupi. Kwa hiyo kwenye hili tunaondoka na hayo maneno yake machache ambayo ametuachia ya kwamba tusiruhusu kushindwa kwetu kukatufanya tuwe wanyonge zaidi, na tutakuwa tupate nguvu ya kuendelea kupambana zaidi, kama ambavyo Wajapani wanasema nana korobi ya oki, ukianguka mara 7 nyanyuka mara 8.
Mm.
Nice.
Hao ndio Wajapani wanasema hivyo.
Okay.
Bonge la point. Kabla hujatukimbia Yahaya, naomba utuambie King Mseke, mtoto wa Joe Makini, ameenda kuwa trained ndani ya wiki 2 Manchester City.
Basi sawa. Yeah. City ya.
Ile ni na ukubwa gani? Faida zake ni zipi ambazo anaweza kukutana nazo kwenye hii moment?
Na ni watoto wangapi wa Kiafrika ambao yeah.
Wanapataga hizo bado?
Yeah, hizo chance huwa zinatokea mara chache kwa sababu kwanza unajua kupata nafasi ya kwenda kutrain na timu za vijana za Man City, tafsiri yake kwanza unaenda kupata walimu bora zaidi ya wale ambao pengine ulikuwa nao ukiwa nyumbani Tanzania na katika vituo vingine ambavyo umepitia. Lakini kitu kizuri ni kwamba unaenda kupata experience pia ya kuwa na watu wa aina mbalimbali. Kwa maana unapokwenda kwenye academy ya City hukutani na Waingereza peke yao, hukutani na Watanzania peke yao, hukutani na watu wa taifa moja. Utakutana na vijana kutoka Amerika ya Kusini, Utakutana na vijana kutoka Ulaya Mashariki, maeneo mengi, manake unakwenda kupata experience ya tofauti. Na ndio naweza kusema ndio mwanzo wa kutoboa kwa vijana wengi sana wa Kiafrika ambao wanalelewa kwenye academy za Afrika.
Yeah.
Utoboaji wao huwa unaanzia kwenda kupata nafasi ya kwenda kutrain kwa wiki moja mbili, unarudi, kwa sababu sheria zinavizuia vilabu vya ama academy za nyingi za Europe. Utaratibu wao kisheria hawaruhusiwi kuchukua kijana ambaye yuko chini ya miaka 18 wakakaa naye pale maisha yote, wakamlea maisha yote akiwa mbali na wazazi wake. Kuna distance ambayo inatakiwa lazima academy ilipo, wazazi wa huyo kijana wawe wanaishi umbali usiozidi hiyo distance, na hawatakiwi kuhama kutoka walikotoka kuhamia labda katika eneo hilo kwa sababu tu ya kwenda kumpeleka kijana wao. Yani hiyo hairuhusiwi kwamba eti labda leo hii waambie bwana Joh Makini ameamua kwenda kuishi Uingereza ili King Mseke awe anacheza pale City.
Okay.
Hapana, hiyo kiutaratibu huwa hawairuhusu. Kwa hiyo kwa sababu hizo vijana wengi wa Kiafrika wanaofanikiwa, mfumo umekuwa ni huo kwamba unatoka, unakwenda, una train, unarudi baada ya muda mpaka pale utakapofikia katika age ambayo sasa inaonekana sheria inakuruhusu wewe kuendelea kufanya maisha kule.
Yeah.
Sasa kama wanakuhitaji hapo, ndio wanaweza sasa wakakwambia bwana, hapa tufuate zile taratibu ili huyu tuwe tunabaki naye hapa.
Age ikoje?
Miaka 18.
Miaka 18.
Yeah, miaka 18 plus haina shida, lakini chini ya miaka 18 mfumo ndio huo. Ndio maana naona King Mseke, nimemwona hata yule mwingine Baraka Saif amekuwa hivyo, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, kwa sababu utaratibu hauruhusu yeye kwenda na akawa anaishi huko moja kwa moja mbali na wazazi wake. Zipo distance ambayo inatakiwa lazima ilindwe hiyo ya mtoto na mzazi.
Okay.
Kwa hiyo kwangu naona ni jambo zuri sana kwake ambalo naamini linakwenda kumpeleka katika level nyingine.
Nice.
Na King Mseke ana miaka 9 sasa hivi. Kwa hiyo kama ni 18 inabidi asubiri miaka 9 pia.
Anatakiwa asubiri.
Ana miaka 9.
Yeah.
Ah.
Unapozungumzia academy ya Manchester City, ndio imemtoa mchezaji bora wa Premier League wa msimu uliopita Phil Foden, ndio inaye shujaa anayebeba mgongoni Chelsea Cole Palmer. Ndo unapozungumzia academy ya City imemtoa Jadon Sancho,
Hello. Of course.
Yeah.
hiyo ndo academy ya City. Kwa hiyo ni sehemu salama sana.
Big deal.
Yeah.
Okay. E bana fresh.
Ba fresh.
Page number 2, Amplifier coming up next.
Oh yeah.
Kesho pia tutakuwa na Joh Makini hopefully.
Nadhani nitakubishia mimi.
Yeah.
Mimi siwezi kubishia namba 2.
I mean, sorry, page number 4.
Naomba mimi niwaambie watu.